Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johaness John, na leo tuna mada nzuri ambayo ni mafundisho nimekuandalia kwa ajili yako, kama maandiko yanavyosema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia kama maandiko yanavyosema kwamba imani huja kusikia, imani huja kwa kusikia, lakini pia kusikia huja kwa neno la Kristo. Na leo nimekuja na mada inayosema hivi kwamba siri tano kwa nini usitegemee hirizi, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, bila kujali ni nini unafanya. Lakini unapotegemea hirizi, jua kuna mambo mabaya ambayo yatakuandama tunayoenda kuzungumzia. Na waumini wengi au watu wengi wa Mungu tunakosea hicho kitu, tunajikuta kwamba tunaenda kumwabudu Mungu. Leo sio unaingia kanisani lakini umebeba hirizi, unaingia kanisani kumbe umelala kwa mganga. Ni sawa ulilala kwa mganga, lakini unapoanza kumwamini Yesu, unapoanza kutegemea Yesu Kristo, yeye yuko juu ya kila kitu chochote unachokijua hapa duniani. Unapotembea na hirizi na unaenda kumwabudu Mungu, tegemea haya mambo matano. Lakini pia haya nataka nikwambie kwamba anza kuyazingatia, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, wala hakuna chochote kingine kinachostahili na chenye sifa, utukufu na heshima zaidi ya Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo. Siri ya kwanza kabisa, lazima tujue kwamba Mungu huzitangua na kuziharibu. Mungu ndo huwa anazitangua na kuziharibu bila kujali nini, bila kujali ni hirizi kiasi gani. Labda umepewa lipaka, labda umepewa lipembe, labda umepewa madawa, hayo yote, au umepigwa chale, hayo yote ni makapi mbele ya Mungu. Ukisoma Isaya 44 mstari wa 24, nataka nikuoneshe jinsi Mungu anavyofanya kazi. Isaya 44:24 anakuambiaje? Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Mstari wa 25 anakuambiaje? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ni ujinga. Lakini mstari wa 26 na mwisho anakuambiaje? Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiriza mashauri ya wajumbe wangu, niuambiaye Yerusalemu ukatawaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali palipobomoka. Unaona kwamba kwa unapokuwa unategemea hirizi unajichelewesha mwenyewe, kwa sababu Mungu anakwambiaje? Anapainua mahali palipobomoka, anakausha vilindi, mito, na kila chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yako. Inawezekana ulichukua hirizi kwa sababu let's say upone ugonjwa, ulichukua hirizi eti kwa sababu let's say upate ulinzi, lakini hayo yote unajichelewesha na unakuja kujiumiza na kujitengenezea laana. Kitu cha pili, lazima ujue kwamba Mungu huviharibu na kuviteketeza. Mungu ndo anayeharibu hizo hirizi na kila chochote kinachokuwa kimefanyika kwenye maisha yako na kuteketeza. Kwa hiyo hirizi haina uwezo wowote wa kusema ulinde, uharibu. Huwezi ukakaribisha ufalme wa giza eti uondoe giza. Hakuna ufalme unaoweza kujifitini kwamba shetani ajiue mwenyewe. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana mchawi na mganga ni kitu kile kile. Kwa unapoona kwamba unatumia hirizi unajichelewesha. Kwa sababu gani? Ngoja usome Isaya 10:27. Hapa ndipo utakapojua kwamba Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kutumia ishara ipi ambayo utaweza utumie ikusaidie badala ya kutumia hirizi kwenye kazi yako, kwenye biashara yako au kwenye huduma yako. Isaya 10:27 anakuambia hivi, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo badala ya kuanza kuhangaika kubeba hirizi, wewe chukua mafuta yako, soma huu mstari Isaya 10:27, paka mafuta kila sehemu unakohisi kuumwa, paka kwenye kipaji cha uso, tangaza kibali, tengeneza hayo mazingira. Nakupa uhakika Mungu atazidi kukutegemeza. Lakini pia ukisoma Isaya Kumbukumbu la Torati 33:24, Mungu anakuambia atabarikiwa kwa uzao.
Makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba. Hata kama kuna watu wamechota nyayo, huwezi ukawazuia watu wanaokuroga eti kwa kutumia hirizi. Unapotumia hirizi eti kwa kujizuia na uchawi, ina maana unavuta uchawi juu ya uchawi. Mganga na mchawi ni kitu kimoja. Lazima hicho kitu ukielewe ili kikusaidie, usije ukajikuta unapoteza muda na kutegemea vitu ambavyo havitokusaidia chochote. Mungu anakwambiaje? Ukisoma Kumbukumbu la Torati, nataka hapa nikusomee kidogo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 24, 24 anakwambiaje? Kwamba Asheri akamnena na abarikiwe Asheri kwa watoto na kubarikiwa katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yake atakuwa ya chuma na shaba, kadri ya siku zake ndivyo zitakavyokuwa na nguvu zako. Kwa hiyo unaona sasa watu wengi wanaenda kwa waganga ili wang'arishe nyota, lakini Mungu ameshakwambia ukishachovya mguu wako kwenye mafuta utakuwa na kibali. Ameshasema pia nguvu zako zitaongezeka. Kwa hiyo nguvu za kiroho, mchawi kuweza kuchezea au chochote kile cha kuweza kuchezea kinakuwa hakiwezi, lakini pia utabarikiwa kwa uzao. Inawezekana kuna watu wengine wanategemea waende kwa waganga eti ndio wapate watoto, lakini unakuwa unajichelewesha. Una uwezo wa kusimamia mstari huu, Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 20, sura ya 33 mstari wa 24 na 25, na kupa uhakika utapata matokeo, utapata mtoto, utapata chochote unachokihitaji, lakini bado still Mungu atakuwa upande wako na hatokuacha kamwe. Lakini cha tatu ni laana namba moja kuliko zote duniani. Yaani unapotembea na hirizi, jua hapo umejikokea laana. Ukifuatilia laana kubwa na namba moja ambayo Mungu anaikataa ni ile ya kumwabudu au kuiabudu miungu mingine. Ndio maana Mungu kwenye maandiko anakwambiaje? Lazima unipende mimi kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Sasa unapofikia hatua unamtegemea giza, unategemea kipande tu kidogo cha hirizi au kipande tu kidogo cha nguo au kipande tu kidogo cha pembe au cha unyoya, ambacho hicho hicho ni kazi ya Mungu ambayo yeye aliumba vitu vingi. Sasa wewe unatumia kadogo tu kama kipaka au kipembe au kinini ambacho muda mwingine hakina uhai, muda mwingine mafuta ya simba, muda mwingine ngozi ya nini, eti unaitumia kama ulinzi au maji fulani. Hii unakuwa unajichelewesha na unaabudu kitu ambacho hakiwezi kukusaidia, hakiongei, hakizungumzi, hakisemi. Na maana unachokifanya pale unazidi kujiconnect na nguvu ambazo zitakuja kukuharibu maisha yako yote. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 15, Mungu anakuambiaje? Na alaaniwe mtu afanyie sanamu ya kuchonga au ya kusubu machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri. Kwa hiyo ni kitu chochote ambacho kimefanyika kwa siri, umekifinyanga, labda umesuka hirizi au umesuka shanga au umefanya nini, eti ukaenda ukisujudia au mnyama fulani au mdudu fulani, na wakati ni kazi ya Mungu ambayo imefanywa na vitu vingi, ameumba vitu vingi, alafu unachukua kidogo, na wewe umepewa mamlaka na sura ya Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Kwa hiyo wewe ni uko juu ya hirizi, uko juu ya uchawi, uko juu ya ushirikina, uko juu ya hayo yote. Sasa unapoanza kuyategemea hayo, ndio maana unajiconnect na nguvu za giza ambazo zitakuja kuharibu wewe na kizazi chako, kwa sababu Mungu anakwambiaje? Baada ya kusujudia hiyo sanamu, sasa nini kitakutupa? Hutovuna, hutolima ukavuna, utapigwa kwa tauni, utapigwa kwa kifua kikuu, utapigwa laana, yaani utaambatwa na laana ambazo zitakuja kudhuru maisha yako. Kwa hiyo kabla ya kuja kuwa mhanga ambao utakuja kuathirika na hicho kitu, it's better acha haraka sana. Lakini namba 4 anakwambiaje? Mungu Mwenyezi au Yehova, yeye pekee ndo anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa na kuheshimika. Yeye peke yake ndo anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa na kuheshimika. Ukisoma Wakorinto wa kwanza, amini, ukisoma Timotheo wa kwanza, ukisoma hiyo Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 nakwambia hivi kwamba sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu pekee peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amen. Unaona, haonekani. Ndio maana nataka nikwambie wewe, inawezekana unaamini hirizi kwa sababu unaiona, unaona hichi kitu kipo na unahisi kitakusaidia chochote. Lakini tano na mwisho kabisa kwamba Mungu yeye ndo ngome, mlinzi Halali wala hasinzii kwa ajili yako. Kwa unapokuwa unategemea nguvu za giza au hirizi, ya maana unakuwa unajichelewesha. Kwa sababu gani? Wapo malaika, malaika wa Bwana ni malaika ambao huwa hawalali au ni viumbe ambavyo huwa vilali, havisinzii. Unachotakiwa wewe ni kuingia kuwa karibu na yeye, kuacha mabaya, lakini pia kuruhusu maisha yako yatawaliwe na yeye. Ina maana unamruhusu, unaacha njia zisizofaa, unaacha kuwabeba watu moyoni, unaacha kufanya. Kwa nini tunapata tatizo kubwa, hususan tunamwabudu Mungu alafu sisi ndio tunaoathirika na matatizo? Asilimia kubwa ukifuatilia ni kwamba ni sawa tunamwomba Mungu, ni sawa tunaonesha tunamwabudu Mungu, lakini mioyo yetu yote ipo sehemu nyingine. Unaweza ujikute upo kanisani lakini moyo wako umembeba mtu fulani. Upo kanisani lakini moyo wako unafikiri kwamba hivi wachawi wangapi sasa wananiandama, au ni maadui wangapi wanataka kuniharibia maisha. Sasa ukiwa unawawaza hayo au unawaza hayo yote, ina maana unachokifanya pale sio kusema unazidi kukaribisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, zaidi tu unazidi kutengeneza hali ambayo ni mbaya zaidi na njia ya kuja kushambuliwa na kuharibiwa. Usoma Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza anakwambiaje? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Ndio maana mstari wa 20 wa pili anakwambiaje Daudi kwamba watenda mabaya walipokaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Ndio maana mstari wa 3 anakwambia jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa, vita vijapotokea hata hapo nitatumaini. Neno moja nilitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na fahari hekaluni mwake. Kumbe unapomtegemea Mungu ukampa moyo wako, akili yako, fahamu zako, na maana usitengeneze mawazo yoyote na fikra za kumwogopa, kuliogopa jambo lolote, hata liwe tatizo, hata awe mbaya. Ni kweli matatizo yanakumba, lakini ukitengeneza hali ya kutoogopa wala kutohofia chochote kile cha kidunia, Mungu ataanza kutawala maisha yako na atakupa chochote unachokihitaji. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 121 mstari wa 4 anakuambiaje? Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Lakini mstari wa 5 anakuambiaje? Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Unaona? Kwa hiyo mimi nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu unayemtegemea Mungu na unataka uje uone ufalme wa mbinguni na unahitaji kweli kuwa ni mtu ambaye ni kipenzi cha Mungu ambaye hutokuja kuteseka hapa duniani. Lazima tengeneza na Mungu kwa kutokuwa na hofu wala kwa kutobeba vitu ambavyo vinakuchelewesha na vinaondoa uwepo wa Mungu na kumkaribisha adui azidi kutawala maisha yako. Nataka nikwambie kwamba unapoacha Mungu ukaanza kwenda kwa waganga au ukaanza kubeba hirizi, ina maana unatengeneza mlango kwa ajili ya giza zaidi kuja, wachawi zaidi kuja, maumivu zaidi kuja na watu wabaya kuanza kushambulia maisha yako, kwa sababu Mungu hapo unakuwa umemuondoa, basi anakuachia ufalme wa giza ili uanze kukutesa, kukuumiza na kukuhangaisha. Ndio maana unaweza ushangae watu fulani walikuwa wanauma, alipoenda tu kwa waganga wakawa wamefungulia milango ya kupata madhara makubwa kuliko hata awali. Kwa hiyo na wewe nataka nikwambie, unapopitia changamoto, baada ya kuyaona yale majaribu kama kitu kimekuja kuua, amini kwamba Mungu ameshatengeneza mlango wa kutokea, na yeye amesemaje kwamba hawezi akakupa jaribu kubwa zaidi ya wewe unavyoweza kulishinda. Kwa hiyo unapoanza kukata tamaa, kuogopa, kujutia, kuumia na kushindwa kuendelea na maisha yako na kuzidi kumkaribisha na kumtegemea Mungu zaidi, ndivyo unavyozidi kufungulia milango ya giza ili shetani aje kutesa zaidi. Ningeomba zingatia haya matano na kupa uhakika Mungu atakuwa upande wako na atakulinda usiku na mchana, na malaika wake wasioonekana watakuwa na wewe. Wewe usiogope jambo lolote. Narudia tena, Mungu huzitangua kazi zote za giza. Hiyo ni pointi ya kwanza, kwa nini usitegemee hirizi. Ya pili, Mungu kuviharibu na kuvitelekeza. Hiyo ya kwanza unaipata Isaya sura ya 44 mstari wa 24 kwamba Mungu ndo anayezitangua na kuziharibu kazi zote za giza, za waganga, za wachawi, za washirikina. Pili, Mungu ndo anayeharibu na kuvitelekeza na kuviteketeza, kuondoa nira na mizigo yote kwenye maisha yako, kila uchawi, chochote kilichofanyika, yeye Mungu ndo anaweza, sio waganga wala wachawi.
Ukisoma Isaya 10:27. Lakini pia pale amekupa maelekezo ni kitu gani utumie mafuta. Lakini mstari wa tatu anakwambia, kitu cha tatu anakwambiaje? Ni laana namba moja kuliko zote, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 15. Lakini namba nne, Mungu Mwenyezi yeye pekee ndiye anayestahili kuabudiwa, kuheshimiwa na kutukuzwa, ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Na mwisho kabisa ni Mungu yeye ndo ngome, mlinzi halali, kwani asinzii wala halali kwako. Ana malaika watakao kulinda na kukuepusha na mabaya. Hawatoacha mguu wako usogezwe usiku na mchana, ukisoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza, lakini pia Zaburi ya 121 mstari wa 4. Nawapenda sana, Mungu awalinde, awabariki, awafanikishe, na hakika hapo ndipo mtakapojua kwamba yuko Mungu anayejibu, Mungu anayetenda, Mungu anayebariki. Tuanze kumwamini Mungu, tuanze kumtegemea Mungu, tusiwe na mashaka yoyote juu ya Mungu. Anatenda na kujibu kwa wakati, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mimi natamka Mungu akupe neema, akufungulie malango, akuondolee hofu na wasiwasi, ili uzidi kumtegemea yeye na kumtumainia yeye bila wasiwasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Be a shining star in Jesus name. Shalom.